Jambo moja kuhusu Furaha, hakukawia kuyasahau majonzi yake na maisha yake, na akajawa tena na maisha na vicheko. Ndivyo ilivyokuwa siku zote akiishi kwa wakati ule. Alipotembea ilikuwa kama anatembea hewani, kama akiongea ukalisikia wimbo katika sauti yake. Aliposikia muziki alicheza. Hey bibie, unaufagilia muziki wangu eh?
Unajua naupenda muziki huu? Napenda kila muziki.
Unakwenda wapi mshikaji?
Nimetumwa sokoni na mama.
Wewe mtoto bomba kichizi eh? Kwa nini haupumziki kidogo na kufaidi midundo?
Siwezi. Nitachelewa nyumbani.
Ah, mshikaji, sikwambii wewe binti mbaya. Kaa kidogo tu. Yaani kama hilo unaliona noma. Unaogopa sivyo?
Siogopi na wala mimi si mshikaji wako.
Poa mshikaji. Una midundo mizuri hapa.
Oh, unaupenda, unafanya hivi makusudi.
Vyovyote vile mshikaji. Njoo basi tuonyeshe makali yako.
Nimependa hii stili yako. Umewezaje kununua kitu gani namna hii?
Mshikaji, nina stadi zangu. Naweza kupata pesa kama hivi tu.
Kweli inashangaza. Sasa inakuwaje kila wakati unaelekea kuzubazubaa barabarani?
Mshikaji, nina watu.
Hakika, nao watu wanapata kutoka wapi hiyo stili?
Hii nimepata kutoka huko Dar es Salaam mshikaji.
Da, napenda sana nami siku moja nifike huko.
Ni bomu mshikaji wangu.
He, umefika huko? Koje hasa?
Kisura. Ni kama jiji la New York ya Afrika Mashariki. Nakwambia mwanangu, kule kuna majengo makubwa kiasi kwamba unaweza kuona mlima Kilimanjaro kwa juu.
Hapana bwana.
Ndiyo mpenzi. Na maduka wana moja linaloitwa Shopping Plaza. Pengine ndilo eneo kubwa lenye maduka makubwa kuliko yote katika Afrika Mashariki. Kule unaweza kupata kila kitu. Kule ndiko nilipata riziki yangu.
Usiniambie.
Ndiyo mpenzi. Na hivyo vilabu na hizo baa mpenzi, kule unaweza kucheza muziki usiku kucha kila siku katika sehemu tofauti. Chakula na mvinyo na wana vimbwanga vingi zaidi.
Siamini.
Wewe mshikaji, wana sinema, wana mikahawa, wana sehemu za kutembelea, na hata nasikia wanaongea kuhusu kujenga mfumo wa njia za chini kwa chini kama New York.
Hapana bwana.
Ni kweli mshikaji. Kila siku na vinjari kule bondeni. Pengine siku moja nitakuchukua kule.
Unatania kama wazazi wangu hawezi kulikubali hilo.
Mshikaji, pengine hawana hata haja ya kujua. Naweza kula dili na meli haina kisingizio. Unajua nina picha za safari yangu ya mara ya mwisho da. Ni walezi wangu, nataka kuziona.
Ningependa kufanya hivyo lakini sijui.
Poa mshikaji. Unaweza kuniamini? Tunaweza kutazama picha na kusikiliza midundo. Unaweza hata kuvuta ganja langu kidogo mwanangu.
Vuta nini lako?
Mezea mtoto. Lazima ujifunze lugha za mitaani, vinginevyo da kutakuwa noma tu. Unaweza kujaribu majani, marijuani,
Hapana, asante, mimi sivuti.
vyovyote vile mwanangu. Pengine utakasirika. Unakuja?
Kwa kweli sijui.
Kama wewe una shiti, wako mademu wengi wana mind. Unataka kuvinjari dunia pana kule nje, badala ya kubung'aa katika kasehemu kadogo kama haka. Au unaogopa tu?
Wala sikuogopi.
Unajua unataka kuenjoy maisha na wewe mshikaji wako na kusikiliza midundo.
Sawa, lakini sitachelewa kurudi nyumbani. Nyumbani.
Hakuna noma mshikaji, nitakulinda. Sasa wafahamu ninachoweza kuambia kuwa na muda mzuri sana.
Na Afadhali. Sasa nimerudi nyumbani. Inawezekana kweli nilikuwa daa kwa miaka miwili, lakini sasa nimerudi nyumbani. Nimehitimu ualimu na niko tayari kuhudumia jamii yangu. Kumuona Furaha, mimi nimekuwa mpenzi wake wa kweli.
Furaha ni yeye kweli Salivu amerudi.
Una uhakika? Hapana, haiwezekani.
Ndiye, nimemuona sokoni leo hii. Nadhani alikuwa ameteremka kutoka kwenye basi la kutoka Dar.
Hapana, lakini kwa nini hakuwasiliana nami kwanza? Sijasikia chochote kutoka kwake kwa muda mrefu sana. Nilidhani kanisahau.
Hakika alikuulizia, na nina hakika atakuja baada ya muda si mrefu.
Oh, na mimi niko katika hali mbaya namna hii. Zione nywele zangu na sina nguo mpya ya kuvaa. Kwa nini kanifanyia hivi jamani?
Nina hakika hatajali, hasa kama kweli anakujali.
Lakini Mary, vipi kama hanitaki tena? Sasa yeye anaelimika. Nina hakika huko Dar amekutana na wasichana wengi tu wazuri. Na mimi ni msichana wa kijijini tu.
Nyamaza Furaha, wewe hu mzuri, kila mtu anakutaka na hakika atakutaka.
Lakini amebadilika. Oh Mary, yukoje na alisema nini?
Pengine yu mnene zaidi kidogo kuliko wakati alipoondoka, lakini bado anatumia maneno mawili mawili hata pale ambapo neno moja lingetosha.
Hivyo ni lazima nijitayarishe, lakini Mary itakuwaje atakaposikia kuhusu siku nilipokwenda baa?
Huwezi kufanya lolote juu ya hilo, hivyo acha kuwa na wasiwasi. Wewe jiandae tu, na Mungu akipenda mambo yote yatakuwa safi.
Furaha. Furaha.
Sali. Ni wewe kweli?
Ndiyo mpenzi. Ni mimi. He? Umekuwa katika sehemu zote stahiki.
Wewe pia u mkubwa na mwenye nguvu.
Nimerejea mpenzi.
Nilitumaini ungefanya hivyo, lakini kwa nini kusema nami kwa muda mrefu hivyo?
Mpenzi wangu, samahani. Maisha ya wanafunzi ni ya shughuli nyingi. Insha na miadhara kila wakati.
Wakati mwingine ubongo wangu ulikuwa ukichemka, lakini katu sikukusahau mpenzi Furaha.
Hata mimi pia sikukusahau Salim. Nilizani usingenitaka. Kwani hivi sasa wewe ni mtu uliyeelimika.
Unawezaje kusema hivyo mpenzi? Nimerejea kwa ajili yako. Naamini bado unanitaka.
Ndiyo Salim.
Na unajua kila kitu.
Unamaanisha nini Salim?
Namaanisha umenisubiri Furaha.
Kwa nini? Hakika Salim, mimi ni kwa ajili yako wewe tu.
Una hakika Furaha? Msichana mrembo kama wewe katika kijiji kama hiki?
Nina hakika Salim, uniamini?
Hakika, hakika. Wakati wote mapenzi ya kweli hushinda.
Na Salim, wewe je, umenisubiri?
Hakika mpenzi, unaweza kuwa na shaka?
Sina shaka nawe Salim, lakini wasichana wazuri wote hao toka Dar, nasi tuko mbali kwa muda mrefu hivi.
Furaha, mawazo ya namna hiyo hufanya moyo wangu huwe mzito. Kwa mwanafunzi ni shughuli nzito mno. Kila dakika inatumika kutajirisha akili na roho. Na kila wakati wangu wa akiba nilitizama picha yako mwanana.
Kweli? Oh Salim.
Kwa hiyo sisi tumenusurika kwa ajili ya kila mmoja wetu mpenzi. Nimesubiri muda mrefu mno.
Mimi pia.
Lakini siwezi kusubiri zaidi. Usiku wa leo tutakuwa pamoja.
Lakini Salim, itakuwa vigumu wazazi wangu.
Furaha, unanipenda?
Hakika Salim.
Kwa hiyo tunaweza kufanya kila jambo liwezekane. Nimerejea kuelekea kuelimisha watu wangu na kuoa mke.
Oh Salim.
Kama kweli unanipenda.
Hakika Salim, ndiyo. Leo usiku nitatoroka, tutakuwa pamoja.
Oh, mpenzi wangu.
Tutakutana nyuma nyumba yenu usiku wa manane hadi wakati huo.
Unaona ninachokiona?
Ndiyo, kijana Salimu amerudi.
Haikuchukua muda mrefu kabla ya kumtafuta Furaha, au sivyo?
Inakilisha kusimama pamoja bila haya nyuma ya nyumba yao. Aibu kwa familia ile.
Naionea huruma familia ile. Nimesikia mambo fulani fulani juu ya yule binti.
Ndiyo, yeye ni kama punda. Ukimpa karoti, kila mtu anaweza kumpanda.
Hayo tena amezidi. Kila napoongea naye anaelekea kuwa mpole sana, mwenye staa, si kama baadhi ya vijana wa kileo.
Nasikia kuwa shuleni anafanya vizuri na ndiye anayetunza familia anaporudi nyumbani. Lakini pia nimesikia hakika, labda tuseme tu yu msungo kidogo.
Nini?
Itakuwa aibu kama yule binti akiingia matatani.
Sawa, tuondoke.
Habari zako?
Nzuri, habari za nyumbani?
Salama. Kuna kitu ambacho nimekikosa Mama Tausi?
Hapana, hapana, ni kuku wakiita vifaranga vyao kama kawaida.
Kusema kweli, kijiji hiki kila wakati kuna mtu anayesema umbea kuhusu jambo fulani.
Ndiyo. Kwa hiyo mambo yakoje?
Safi.
Na familia?
Safi.
Binti yako kifungua mimba?
Furaha jambo, lakini nadhani ya mafua kidogo.
Oh, pole.
Asante. Na familia yako je?
Safi.
Sasa nakwenda nyumbani.
Mimi pia nakwenda nyumbani. Mama Furaha. Mama Tausi. Samehe kwa kusema, lakini nina neno la rafiki. Nadhani unapaswa kujua.
Sema basi, nijua kuna jambo.
Mama Furaha, ni kuhusu binti yako mkubwa.
Ndiyo.
Hivi karibuni alionekana dhahiri ya nyumba yenu akiongea na Salimu.
Ah, kumbe ni hilo. Wote vijana hujisikia kuasi. Siku hizi hilo sio tatizo kubwa. Kwa kweli nilimuona Salimu wakati alipokuja kumtembelea Furaha. Ni kijana mcheshi.
Ndiyo, nina hakika.
Ni kijana ambaye mume wangu na mimi tunaweza kumkubali kwa Furaha kuwa mume wa Furaha kama ni mapenzi ya Mungu.
Hilo ni jambo zuri, nami pia nawafurahia.
Asante.
Tuombe iwe hakuna jambo kati muunganiko kama huo.
Natumaini hilo halitakuwa.
Hapana.
Na kwa hiyo sema unalotaka kusema.
Nini? Ni kwamba kijijini kumekuwa na umbea usiofaa.
Nilijua tu
Ndiyo, nina hakika ni umbea tu, lakini
kuhusu Furaha wangu.
ndiyo, hakuna jambo mahususi sana, ila tu pengine asivae nguo nyeupe siku ya sherehe ya harusi.
Nini? Amefanya nini? Na amefanya na nani?
Kama nilivyosema, hakuna jambo mahususi sana. Hili limesema kwamba tuseme kuisha kuwa zaidi ya mara moja.
Binti yule babake akisikia.
Ashangaa kwamba bado hajasikia.
Subiri hadi nitakapomuona Furaha. Lazima nipate ukweli wa jambo hili.
Nilizani ni bora nikueleze.
Ndiyo, naomba uniwie radhi kwa sasa. Nina mbwa kumpa kichapo kama asemavyo mume wangu. Kwa hiyo binti, una lolote la kunieleza?
Niache mama, sikufanya kitu.
Oho, hivyo ndivyo wanavyoniambia watu wote. Sasa niambie ukweli kabla sijamuita baba yako.
Nimekuambia sikufanya kitu. Unaongelea kitu gani?
Wewe na marafiki zako wa kiume, ehe.
Marafiki gani? Wa kiume?
Wala usikatae, unajua naongea nini.
Sijui unachokiongea. Nani aliyesema mambo hayo?
Nusu ya kijiji kizima natumaini. Sasa binti yangu nipe majina.
Hakuna jina. Nipe wewe jina. Unaongea kuhusu nani?
Kwa kweli.
Endelea. Nani? Kweli una majina?
Mimi
Unasikiliza umbea badala ya kumsikiliza binti yako.
sikiliza msichana, majina au bila majina, nimekuwa na hisia kwamba kwa muda kuna kitu ambacho si sahihi.
Mama, mimi
Kwa hiyo binti, una lolote la kunieleza?
hakuna kitu mama. Kikohozi tu. Nimekuwa nacho kwa muda sasa.
Unaona, unapaswa ujilinde vizuri zaidi. Una malaria?
Hapana mama, si kitu.
Unaonekana kama unakonda binti yangu. Unakula vizuri?
Ndiyo mama, sina tatizo.
Unapaswa kushughulikia maisha yako. Hivi sasa umemaliza shule, lazima uyafikirie maisha yako ya siku zote za baadaye. Vipi uhusiano wako na Salimu? Atakuwa mume mzuri?
Najua mama, namsubiria yaseme. Hakuna haraka. Sisi sote bado tu vijana.
Kuna kelele gani? Una nini binti wewe?
Mlevi,
Hakuna kitu baba.
kama una matatizo utautambua mkono wangu.
Hapana baba, hakuna tatizo.
Uombe nisifahamu. Unafanya nini?
Salimu? Ndiyo, lakini sijamuona kwa muda mrefu tangu niwe mgonjwa. Naye amekuwa na shughuli nyingi kuhusu masomo. Ana majukumu mengi.